Tunasema na hii siku nyingine tena, mtazamaji wangu, hii ni Mtaa kwa Mtaa as usual, Alama Online TV ndio muda wetu wa kwenda kufanya yetu. Mimi naitwa Job. Sasa nikwambie tu kwamba tutakuwa na swali letu moja tu ambalo tutakwenda kuwauliza watu na hao pia tutakwenda kutupatia majibu. Sasa nitakwenda moja kwa moja kwa mmoja baada ya mwingine. Sasa jukumu lako kubwa mtazamaji wangu ni kujaza tu bando. By the way, twende fuatana nami mtaa kwa mtaa like this man.
Alafu nimeangushia wapi hapa? 200 yangu imepotea hapa hapa. Nilikuwa nimekaa hivi ikaanguka. Imeangukia wapi?
Na mtazamaji wangu, kama nilivyokuambia, leo itakuwa ni mtaa kwa mtaa, lakini leo by the way nimekutana na mwamba mmoja.
Gia.
Na kwaje mwanangu, kama kawa nini brother, mbona kama unatafuta tafuta
Safi, niambie brother. Fresh fresh. Nilikuwa naangalia hapa kuna hii 200 yangu ilikuwa imeanguka brother.
200?
200 yangu ilikuwa imeanguka imepotea hapa.
Pole sana, kwa umeipata
Nimeipata brother. Ninamshukuru Mungu maana kuna namna leo ningelala njaa.
au sio? Au sio mwanangu? Kuna swali moja ambalo tumeshaoa kwamba ninyi ambao tayari mmekwisha kuwa, kuna namna fulani mpitia wakati mgumu sana kwenye ndoa,
Ndio. Ni kweli kaka, yaani tunapitia wakati mgumu mpaka wakati fulani tunaombea wapenzi wetu wafe.
hali ikoje? Yani nataka kidogo tuelezee situation nzima ikoje hasa.
Kwa sisi maana kama sisi ambao ni wafupi, hatuna maumbo, tukaoa wanawake ambao tulioa wanawake wenye maumbo na wenye mwili, wanatunyanyasa, tunapigwa sana.
Yaani ngoja kwanza, yani ninyi ambao
Ambao ni wafupi na tumeoa wanawake wenye mwili, tunapigwa sana. Yaani kuna namna wanatokea kama wadogo zao, nafikiri kama sio watoto wao, yaani wanatunyanyasa. Ile nafasi ya wanaume haipo kabisa nyumbani. Lakini hilo tukasema afadhali, maana mimi nimeoa mwaka 2003.
ehe
Kipigo nimeanza kupitia 2005 baada ya miaka mitatu ile ya ndoa kuenjoy. 2005 nikaanza kupitia kipigo nikazoea. Sasa juzi nimeanza kupitia shida nyingine kubwa ambayo nafikiri hii inaninyanyasa na sidhani kama nitaendelea.
ehe
Ananinyima sehemu ya nyumba yetu. Nafikiri mtangazaji unaelewa.
Aya, hapana, mimi sijaelewa. Yani ukuta anakuiba nini? Yani paa anakuiba shida nini sasa?
Sehemu ya nyumba. Yaani
Kivipi?
sijui nisemaje. Kuna kinyumba, yani anaweza kakunyima kinyumba au hii wanasema wataalamu niongee tu kawaida, lunyumba au nyumba.
Sawa. Ah, yani anakunyima unyumba.
Sasa watoto wasije wakasikia. Nanyanyasika. Yaani imefikia hatua mimi nimepata hasira. Yaani maana kwani faida ya kuoa nini?
Ehe.
Faida ya kuoa ni nini?
Kwani ni unyumba? Sikusaidiana majukumu mbalimbali ya kukusomesha.
Majukumu mbona mimi mwenyewe alinikuta ninafanya. Alinikuta ninafanya.
Sasa serikali imekuwa ikichukuliaje hili swala?
Ninaumia kaka. Maana ninapozungumzia mpaka imefika hatua ninaongea hapa ni kwamba serikalini nimepita kaka. Nimeenda kwenye hii mahakama hapa. Nikamwelekeza hakimu. Mimi ninanyimwa haki yangu kama baba wa familia. Hakimu akaanza kucheka na wajumbe wake. Nikaona isiwe kesi. Sisi wote ni wanaume. Nikaenda kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Naye pia ninamwelekeza, wakanambia mke wangu akajitetea yeye kwamba eti mimi huwa nazingatia mambo yasiyokuwa na faida. Yaani mimi eti kuomba haki yangu mimi kwamba ninaomba upumbavu, jambo lisilokuwa na faida. Mimi inaniuma. Asipojiangalia mimi nitamrudisha kwao. Mimi sijali.
Na pengine ina faida gani sasa hiyo? Ina faida gani kwako?
Nauliza faida. Faida ipo, ipo.
Faida gani?
Ipo.
Faida gani?
Maana kuepusha migogoro.
Ipi?
Kuna wengine ndio maana unakuta wanabaka, wanabaka mtaani. Kwa hiyo kwa sababu ya hivyo serikali iwe inaulizia sababu. Na nafikiri kwa sababu nyinyi waandishi mnakuja hapa mnachukua kero zetu, serikali iwe inafuatilia sababu.
Kuna wanaume wenzio ambao wanakutazama sasa, unawaambiaje nao wanapitia katika mwako?
Wawe makini. Wawe makini na hivi na haya masuala ya kuoa. Ukioa kichwa kichwa kuna manyanyaso. Wanaume wenzangu ambao mnanisikiliza, kwenye ndoa kuna manyanyaso. Mimi ninanyanyasika kwa kweli. Mpaka ninawaza kwa nini nilioa.
Pole sana.
Asante. Asante sana.
Bana, kama ilivyokuwa ada, hii ni Mtaa kwa Mtaa. By the way, karibu sana, endelea pia kusubscribe, tuma ujumbe mbalimbali kupitia Alama Online TV, na nikwambie tu ya kwamba bado maoni yako mengi sana utaendelea kuyapata kupitia kwa watu tofauti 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 tofauti.